Tumalizie kurasa kwa hili. Wateja wa StarTimes watapata burudani ya michuano ya kombe la FA na ngao ya jamii inayosimamiwa na chama cha soka nchini Uingereza FA baada ya kupata kibali kitakachotoa huduma kuanzia mwaka huu hadi 2021. Akizungumza jijini Dar es Salaam, meneja masoko wa StarTimes David Malisa amesema wateja wa StarTimes wataendelea kupata burudani ya soka kupitia mashindano hayo ya FA na ngao ya jamii, lakini pia mashindano yajayo ya Euro 2020 baadaye mwaka huu. Amesema mashindano hayo yataruka kwa lugha ya Kiswahili.
Tunatambua kwamba walio wengi wa Tanzania ni wapenzi wa mpira. Kwa kuhakikisha hilo basi, StarTimes tumekuwa tukiboresha na kuwaletea burudani hizi za mipira kila mara tukiongeza. Ikumbuke kwamba not only kuwa na FA Cup, bado tuna mashindano makubwa kama Coppa Italia, bila kusahau Bundesliga, UEFA Europa League.
Ya, hili naomba nishukuru sana na niwapongeze sana waandaaji na tuwahimize pia majumbani watu kuweza kununua bidhaa hii pia kwa sababu ni events nzuri, lakini pia ina gharama zake kwenye uendeshaji wa shughuli mbalimbali au kuwezesha jambo hili.
Na sasa tuna FA Cup, michuano ya FA ambayo ni mikongwe zaidi, maarufu zaidi na mikubwa zaidi kuliko michuano yoyote ya FA, na ndio chanzo cha michuano mingi ya FA. Sasa inaonekana StarTimes na muonekano wa HD, ambao muonekano wa StarTimes naweza nikasema kwa kweli ni wa kiwango cha juu sana.